Bonge moja la podcast hapa ambayo imeandaliwa na Safari Lager. Ni podcast ya kihistoria kwa sababu imetufanya tumefunguka mengi, tumeelezea mengi kuhusu club zetu, tumeelezea mengi kuhusu mpira wa Tanzania. Kwa hiyo haitokei mara nyingi, inatokea mara chache, na hiyo chache yenyewe ndio imewezeshwa hapa na Safari Lager. Kwa hiyo niwaombe Watanzania ambao wanapenda football, podcast hii itakapopanda tu mtandaoni, kitu cha kwanza kukifanya ni kuitafuta uitazame, kwa sababu uhondo wa humu ndani hautajirudia tena kwa miaka nafikiri hivi karibuni. Au unadanganya ndugu yangu?
Nimeitikia.
Umeitikiaje? Hili sasa hatujalijadili. Alikuwepo hili kwenye podcast.
Ni kweli.
Hili umekuja nalo wewe.
Nimeitikia.
Sasa unaitikiaje hivyo? Kaza ulimi kaka.
Kuna namna imekushtua.
Yaani sikutegemea kama na wewe unafanya mazoezi ya kumtamka kocha wetu. Sikutegemea kama
Kwani ni kocha wenu huyo?
Mtamke tena.
Mimi nimekubali Podcast yetu hiyo ilikuwa
Tamka tena. Ndo kocha huyo.
Nimefurahi kumfahamu.
Elezea na wewe hapo.
Mimi tayari nishamaliza.
Mwa podcast? Tayari?
Long time ago.
Long time. Basi tunashukuru bana.
Tumezungumzia maendeleo ya mpira wa Tanzania. Tumezungumzia Taifa Stars. Tumezungumzia AFCON na maisha yake yote kuelekea kwenye michuano hiyo. Lakini kwenye upande wa mashabiki vile vile tumepata nafasi ya kugusia faida na athari ambazo zinatokana na uwepo wa mashabiki. Kwa hiyo mimi naamini kwa yule ambaye atafuatilia podcast hii itampa fikra mpya za kufikiria kuhusiana na anavyoutazama ushindani, anavyoutazama mpira wa Tanzania, na kuna mengi ya kujifunza kupitia podcast hii.
Yaani natamani ulivyojibu hilo swali, ulivyotulia ndio ungejibu hivyo kwenye podcast rafiki yangu.
Kwenye podcast nimejibu.
Umejibu kama mtu yani ambaye umenyoka yani.
Nimekumbuka jambo la msingi. Kwenye podcast hii bana, kila mtu kapewa heshima yake. Mimi nimepewa, nikisema mimi unasema najipendelea.
Hiyo sio story ya kweli.
Ni kweli?
Hamna, sio story ya kweli. Hiyo unaitengeneza kaka.
Ni kweli kaka.
Tumepewa heshima wote kualikwa hapa kama wasemaji.
Wewe umepewa jina gani?
Wasemaji. Ali Kamwe sana jina gani lingine?
Sio. Mimi nimeitwa executive. Yaani mtu maridadi. Wewe umeitwa
Semaji ya mabingwa champion.
Mwehu.
Wewe una akili wewe. Una akili wewe. Wamesema pale champion nikaitwa mimi. Wewe ndio ukapewa hilo jina. Executive nyingi zinakuwa lodge.
Haina comeback.
Ehe.
Zungumzia podcast ambayo umeifanya.
Tunawashukuru Safari Lager kwa kutupa nafasi ya kufanya podcast hii ambayo ilikuwa ina mchanganyiko wa watu kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa maana kutoka Simba, kutoka Yanga, wachezaji wa zamani sana na wachezaji wa zama hizi. Hiyo mixer imeleta ladha tofauti na ubora kwenye podcast hii. Ndani ya podcast hii unapata nafasi ya kusikiliza historia za zamani sana ambazo wakina Sekilojo Chambua wamepitana nazo, lakini historia ya zama za kati za kina Mrisho Ngassa vile vile unakutana nazo, na historia ya sasa za kina Kapombe, za kina Job vile vile unakutana nazo. Lakini nje ya uwanja, kwenye maisha ya nje ya uwanja ambako tunafanyia kazi vile vile, historia hadithi zake unazipata vile vile kwenye podcast hii. Lakini tumezungumzia na kombe la dunia, safari nzima ya kombe la dunia, na mwisho kabisa ni utabiri wa kila mmoja, kitu gani anategemea kwenye fainali hii ya kombe la dunia, na kila mmoja akazungumzia na kutamba kwa timu yake. Na mimi bila shaka na nafasi kubwa ya kujivunia kwenye World Cup hii, timu yangu ambayo nilianza nayo toka hatua ya qualifier mpaka fainali, kwa maana ya timu ya Argentina, tofauti na watu wengine.
Watu wengine kina nani?
Sijakutaja.
Sawa.
Wanabadilisha badilisha tu kila siku, wana timu mpya, wana timu mpya, lakini mimi najivunia nimeanza na Argentina.
Ulianza na Irani. Ulianza na Irani.
Irani ilikuwa timu ya kuionea huruma.
Ndio ulianza nayo lakini.
Si kwa sababu ya huruma. Walipitia manyanyaso. Kwa hiyo tukawa tunaonea huruma, lakini timu yangu ya rohoni ilikuwa ni Lionel Messi na
ambayo umeionyesha baada ya kufika fainali. Mimi
tangu tunawanyoa wakina mafarao kote huko nilikuwa nao mpaka dakika ya mwisho.
Mimi